Huyu kijana ambaye alipambana usiku na mchana kuhakikisha penzi lenu linadumu mpaka mmesimama madhabahuni na mpaka leo hii mko hapa, kuna kitu ameandaa usiku wa leo kwa ajili yako. Tafadhali msikilize azungumze nawe kwanza.
Unajua katika umri wangu nimeshapita pita sehemu nyingi sana. Tanzania hii kuna wanawake wasiopungua milioni 35. Wasiopungua milioni 35.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini niliamua kuchagua wewe kwa sababu niliona kuna kitu katikati yangu na katikati yako. Nikasema hapa ni mahali sahihi. Alishaniomba zawadi nyingi sana. Aliniomba zawadi ya simu, aliniomba zawadi ya saa, si smartwatch zile. Nikasema hizi zawadi zote hizi, yani nikiwa nyumbani nikiamka nikilala, Michael Luziga akisaini ile dokezo langu, nikamwambia bwana naenda pale nachukua mzigo na nampa, naweza nikampa. Lakini leo mke wangu kwa mara ya kwanza
On the mic, MC Kato Kisha.
basi namzawadia gari.
Makofi tafadhali kwake. Oh yes. Shemeji usidondoke, maana naona sasa kama unatetemeka. Na hapo anazungumza naye.
Pokea zawadi mke wangu.
Wow.
Nilikuahidi kwamba nitakupa gari endapo utafanya kitu fulani na ukafanya. Sasa nakupa hii kitu ni kwa sababu yako. Nakupenda sana mke wangu.
Oh.
Nitakosaje nafasi, sema nitakukujia.
Wow.
I've been asking God for you.
Wow.
Nilifunga nione muujiza, kufungua macho I saw
Wow.
MC Kato Kisha baby.
you.